Fanya, fanya, fanya kweli, fanya, usibaki nyuma we.
Na kina mama wenzangu, msikubali kuchakazwa huko. Mimi si mnaona ninavyotunzwa vizuri. Yaani gesi ikiisha tunamwambia baba, leo hapa chakula hamna mpaka uniletee gesi. Leo hapa chakula hamna. Siku akiniambia leo pesa ya gesi hakuna, namwambia si kuna yale majiko ya mkaa yanayotumia mkaa kidogo, nenda kaninunulie hiyo baba, mimi sitaki hapa kuzeeka. Zaidi ya kazi yako Dr. Samia amenipa kazi nyingine. Sasa hizi kazi mbili lazima nijiangalie mimi mwenyewe. Kina mama wenzangu, kuna ambayo yanavumilika,
Kina mama oye! Mbona hiyo sehemu mshangilie hiyo vipi hiyo?
kuna yanayovumilika. Thamani zetu tunatakiwa kuanza kujitunza sisi na kujua thamani zetu. Ukijua thamani yako, hakuna ambaye atakuja kukufanyia jambo ambalo ulitaki. Kwa hiyo tuhakikishe tunashauriana na kina baba, wao ndio viongozi katika familia zetu. Tunashauriana nao vizuri. Taarifa tukizipata, majiko yale yanapatikana wapi, tumwambie baba leo ili jiko mi basi. Nataka sasa kuanza kutumia nishati safi, na nishati safi wala sio gharama kama ambavyo tunaambizana, tunaimudu wote tukiweka malengo. Jamani, familia ni taasisi. Kama hatukai kwenye vikao vya kupanga mipango ya familia tunakosea. Ile ni taasisi kubwa kweli kweli.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.